Umefanya ziara ya nchi za nje, najua ulikuwa na nia safi ya kutafutia haki ya Zanzibar, lakini sisi wadogo hatujui haki hii itarudi vipi ndani ya mikono yetu. Leo nataka utuhakikishie katika baraza hii maarufu ambayo kwa kupata maswali asubuhi na jioni, tuambie diwani, haki yetu ya 95. Leo naam, Maalim kashatangaza kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi. Je, tukiingia kwenye uchaguzi hatuna wasiwasi wa kula sisi, kula tunapata. Je, ushindi wetu tutapata vipi kumtia Maalim Seif Ikulu?
Nitasisitiza tu kumuuliza Maalim Seif. Tumeshapiga uchaguzi toka mwaka 95 mpaka tumefikia sasa hivi. Tatizo letu la haki yetu kuipata ni lini? Naona nijibiwe swala langu hilo hapo tu basi.
Hatupiki, hatuli, hatunywi. Baba zako tunawapa mgongo, tunawaasi kwa sababu ya kupata haki yetu. Mpaka hii leo tumewapoteza mpaka watoto wetu akili ni taadhira, na bado haki haijapatikana. Tunasema Maalim, mkoba wa fundi na ugangiwe, tutizame nyuki na ukaliwe, lolote liwe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Maalim Seif wakati tulipokuja kuingia wakati wa ngangari, tulikwenda mimi nilipita njia hii hapa kuelekea juu wapi Machomane. Nilipofika kule kuna kundi katikati hapo la watu wanaotoka wapi mkoani huku kama watu 40. Mie kama ndo kiongozi wanaongoza. Tukaenda zetu mpaka Machomane, tunataka kuvuka kuingia upande wa pili. Ikapigwa risasi, akaenda mmoja akaanguka mtu wa wapi kule huku mtu wa huku akaanguka, mie nikapata nguvu ya kupita kwenda mbele. Nilikwenda mbio mpaka miguu ikaingia kichwani, yani nilikwenda mbio mpaka nikapoteza fahamu. Unaona eh? Lakini Mungu alinijalia huko nyumbani sio tangazo la kifo, nishakufa. Mume wangu kashalia. Nakuja baba tulia. Unisikia eh? Sasa tunasema kama kupigwa baba tushapigwa sana, kuteseka tushateseka sana. Tunachokitaka ni ngangari ikisimama, usiturushe nyuma, tuache twende mbele. Kama kufa tufe, tumalizike sote, hapana kubakia mtu. Lakini mali msirudi nyuma.
Mheshimiwa Maalim Seif, mara nyingi tunakusikia unakwenda hapa na pale, na matumaini yetu sana kutoka wewe hapa kwenda nje. Hebu tupe hasa leo yale ambayo uliyopata kutoka nje, kwa sababu wengi tumeelewa kutoka hapa kwenda nje watakuwa na matumaini. Uike sawa leo hapa.
Tunazotaka hususa Pemba. Wasiwasi wangu ni tume. Ikiwa tume hii ni hii ya hawa matakuti, basi mie na wasiwasi ule ule wa kufika pahali wakavunja wakachukua mpira kotia kwa pale. Je, unatuhakikishia nini kuhusu tume hii iliyopo? Kama kutakuwa na mabadiliko, sisi hatuna wasiwasi, tutashinda asilimia karibu 60 insha Allah biidhnillah. Asante.
Sote tunajua lililotokea 2015 na tuliwaambia kaeni kimya, tunafuatilia suala lenu kwa njia za kidiplomasia. Kazi hiyo imefanywa kwa nguvu zote, kwa nguvu zote imefanywa. Kama Marekani mwanzo wao walikuwa wazi kabisa, waliwaambia kama hamtowapa haki yenu Zanzibar, haki yao Zanzibar, nazuia misaada yangu yote kwa Tanzania, sio kwa Zanzibar, kwa Tanzania. Na kweli wakazuia. Mradi mkubwa ulikuwa ule wa MCC ambao ulikuwa na thamani ya dola milioni 500, wakazuia. Tatizo liko Ulaya, kwa sababu wana umoja wa Ulaya, European Union, ni nchi 27. Sasa matatizo yao wale ni kwamba maamuzi lazima wanayofanya yakubalike na kila nchi.
Katika zile nchi 27. Sasa mule katika nchi hizo 27 kuna watu ni rafiki na Tanganyika, Tanzania. Kwa hivyo likienda jambo kama hili, wao kulikubali inakuwa ndia huku toa huku, ndio tatizo liliopo. Lakini mataifa mengi kwa kweli wanasema lazima haki irudi kwa wenyewe. Sasa nataka niwaambie tu, msongamano huo bado unaendelea. Sawa sawa, msongamano huo bado unaendelea. Sasa kwa nini sisi tunajitayarisha kwa uchaguzi kabisa tukapata haki yetu kabla ya Oktoba mwakani? Inawezekana sana, na inshallah inawezekana, lakini kuna uwezekano huu mvutano hawa wakubwa ukaendelea mpaka Oktoba na uchaguzi uko tayari. Kwa hivyo hatuwezi tukasubiri tu mpaka Oktoba imefika, sisi hatukujiandaa. Kwa hivyo tunajiandaa kwa nguvu zetu zote kabisa. Sisi tunasema tujiandae kama vile suala la kupata haki yetu halipo, lakini vile vile tuweke matumaini yetu ya kupata nini? Haki yetu. Lakini hatutaki kuja kushtukiziwa hatujajiandaa ikifika wakati wa uchaguzi, na inshallah isifike uchaguzi we haki ishapatikana inshallah. Unajua taratibu za kidunia, kwanza hata wale ambao wanaangalia chaguzi lazima wapate mwaliko kutoka tume ya uchaguzi ya nchi hiyo, na tunapomuona Rais Magufuli hapendi sana kwamba watu wa nje waje waangalie uchaguzi wetu. Kwa hivyo kama serikali ya Tanzania, serikali ya Zanzibar wataamua wanataka waangalizi kutoka nje na mialiko akatoka, waangalizi wako tayari kuja wakati wowote. Lakini je, kwa serikali iliyopo sasa Tanzania ambayo wana ugomvi na demokrasia, wana ugomvi na nini? Demokrasia, watakubali hao waje? Kwa hivyo wananchi, nalowaambia mjitayarishe nyinyi wenyewe, sawa sawa, mjitayarishe. Juzi tulikuwa kwa Chokocho, mwana mama mmoja Bi Fatma Mkuu anaambia yote Maalim ni wewe hayo, kila hatua sio utatuzuia, subirini subirini subirini. Sasa kama wewe ni moga, mwache mtu mwingine. Sasa anasema kweli, maana tumia lugha kwamba wewe ni Muislamu sana. Mimi nikamwambia naam, mimi ni Muislamu, tena Muislamu wa kweli hasa. Tena Muislamu hasa, tena na fahari kusema mimi nani? Ni Muislamu. Lakini wakati mwingine lazima utumie nini? Akili na maarifa. Huwezi tukwambia watu fanya hivi na huku mataifa shawaambie jamani, tuko pamoja nyinyi, isipokuwa kama mtafanya zogo, mtafanya fujo, basi tutaachia mkono. Lakini mkidai haki yenu kwa njia za amani, tuko pamoja. Kwa hivyo lazima hapo ufikirie sawa sawa, ufikirie. Lakini nalosema mtambue kwamba na mimi nishawaambia wenyewe, tumewavumilia siku nyingi, walituona si wajinga, wapumbavu, mazezeta, Wanaweza kufanya watakavyo, na sisi tupo, tutaridhia tu. Nishatoa kauli na narudia kauli yangu kila pahali kwamba sasa basi, sasa basi. Yule kijana aliyesema hapa kwamba bwana we viongozi ondokeni, hatuondoki, hatuondoki, twende wapi? Lakini tushatoa maelezo ya kutosha kwamba sasa akikupiga kofi la kulia mkono wa kulia usimgeuzie shavu nyingine, mpige gumu gumi gumi, kama tamtoa macho, kama tamtoa nini meno, aanguke chini kabisa. Wala Maalim Seif hatakuwa tena kwambieni msifanye sawa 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 sawa. Lakini na nyinyi mna tofauti, nyinyi mna ila. Maana mnataka niseme kweli leo, mna ila. Natokea jambo mnafanyiwa hapa Mtambwe, mnangojea Maalim Seif atoe amri. Hey. Mmefanywa nyie hapa mpaka njia. Maalim, umetufanya hivi, tufanyeje? Ala, mfanyeje? Chukua hatua mara mbili kuliko wafanyia wao, sawa sawa. Wala msingojee tena ruhusa kutoka viongozi wa juu, msianze nyie tu, sawa sawa, msianze nyie tu. Lakini wakianza malizeni, sawa sawa, wakianza malizeni, usianze nyie tu. Na watasema chochezi chochezi, sawa, tumeshakubali kwa mchochezi, lakini sijawaambia kwamba watu wapige watu ovyo. Nimeambia watu wajilinde, au sio? Na kujilinda ni haki yake mtu. Sisi katika ACT Wazalendo hatuna silaha yoyote, hatuna bunduki, hatuna mzinga, hatuna bastola. Wenzetu wana mizinga na kila aina mpaka masatellite. Sisi nguvu yetu ni moja tu, umoja wetu, sawa sawa. Kwa umoja wetu tunaogopwa, sawa sawa. Sasa wao wanatafuta njia vipi kutufitinisha tugombane, sawa sawa. Tusikubali kufitinishwa, kugombanishwa, tisukubali hata siku moja.